Akizungumza wakati wa kukagua banda la maonyesho ofisi ya makamu wa rais, wiki ya vijana kitaifa ilianza Oktoba 8 hapa mjini Babati. Naibu Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis, hapa anaagiza wananchi kupatiwa elimu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kutokata miti ovyo.
Kama mnakumbuka, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alizindua ama alishiriki kwenye mjadala mkubwa masuala ya matumizi ya nishati mbadala ama matumizi ya nishati bora ya kupikia. Sasa tuwaambie wananchi wetu watoke katika matumizi sasa ya kutumia kuni ambayo wanaharibu mazingira, waende kwenye matumizi ya nishati mbadala zikiwemo gesi, zikiwemo organic, zikiwemo na nishati nyingine za umeme, za jua, za upepo, ili lengo la madhumuni tuweze kunusuru mazingira yetu.
Kuhusu hewa ya ukaa, Mheshimiwa Hamisi ameagiza pia wananchi hao wapatiwe elimu ya manufaa ya biashara hiyo, akidai kuwa baadhi ya mikoa hapa nchini kama vile Katavi wameanza kunufaika na hewa hiyo.
Linahitaji taaluma ya hali ya juu. Yaani kumwambia mtu kwamba tunaenda kuvuna carbon kwenye miti, anaweza akajiuliza masuala mengi, unavunaje, inatokaje, inapatikanaje? Hiyo carbon tunaiuza manake ni kitu gani? Kwa hiyo tuwaambie, tuwape ile deep knowledge ili waweze kufahamu na wajue fursa zinazopatikana. Tunapokwenda kuwaambia, tuwaambie zaidi biashara hii ina faida gani, na ikiwezekana tuwaoneshe mifano ya huduma za jamii ambazo zimejengwa au zimepatikana kutokana na fedha hizi. Kuna baadhi ya mikoa, kwa mfano Katavi, Tabora na maeneo mengine, tayari wameshajenga zahanati, wameshajenga shule.
Wakizungumzia mikakati hiyo na namna walivyojipanga kuhakikisha kuwa agizo hilo la serikali linatekelezwa, afisa elimu mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira anaeleza.
Watu zaidi ya 300 waanze kutumia nishati, waanze kutumia majiko banifu, kwa sababu watu wakiwa wengi matumizi ya kuni yanakuwa mengi. Kwa hiyo sisi tunaitarajia hiyo kwamba taasisi zenye watu zaidi ya 300 waanze kutumia, yani waanze kutumia nishati mbadala.
Jukumu letu kubwa ambalo tumekuja hapa katika wiki ya vijana na ikiongozwa na kauli mbiu ya ujuzi na maendeleo endelevu kwa vijana ni kuendelea kutoa elimu kwa umma juu ya masuala ya Muungano. Kama unavyofahamu kwamba zaidi ya 60% ya idadi ya watu ni vijana.
Upande wa wananchi wanauelewa gani kuhusu nishati hizo?
Kwa sababu mkaa kweli una sumu. Kwa hiyo hatuna jinsi, tuchoma nyama inakuwa nzuri, inakuwa tamu, ila kwa gesi tunaogopa pia harufu.
Nikiripotia EATV kutoka mjini Babati, mimi ni Mohamed Chumvi.